Tunaoamini kwamba hata kama Nagwa atakaza kwamba Sikitu ni wake, ila ameshachelewa, na hata kama Chris akarudisha moyo wake kwa mchumba wa kulazimishwa ili amuoe, lazima atamuoa Sikitu kwa sababu mara ya mwisho alipolala na Sikitu, huenda Sikitu alinasa mimba ya Chris. Kwani kabla ya Chris kuonana na Nagwa, Sikitu aliulizwa, je, wanipenda? Na hii si mara ya kwanza, japo Sikitu hakujibu chochote, ila hakika anampenda Chris. Na hii itakuja kumpa ugumu sana Nagwa kuweza kumwoa Sikitu, na hapo ndipo kutazaliwa ugomvi mzito kati ya Nagwa na Chris. Hivyo kama unakubaliana na mimi kuwa Chris na Sikitu lazima wapate mapacha na kuwa mke na mume, basi make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha drop comment yako ukimwambia Nagwa kimekuramba, Sikitu humpati ng'o. After saying so, now let's go. Kuna jambo linaleta mpasuko fulani. Mama wa Irene kazimia punde baada ya kumwona baba wa Chris ambaye historia inasema aliwahi kumwingilia kimwili pasipo ridhaa au pasipo kupenda kwa sababu za kifedha, ili akamkomboe mume wake ambaye alikuwa kadhoofika na maradhi. Sasa huyo mume wa mama Irene ni yupi? Na je, Irene anapofanya mchakato wa kupambania haki za marehemu baba yake, je, anapambana kwa kujua kuwa baba yake na Chris ndiye aliyemfanyia hujuma mama yake na kisha kumpoteza mzee, au huyu mume wa mama Irene ambaye ni marehemu ndiye mmiliki wa kampuni ambayo kwa sasa ipo chini ya uangalizi wa baba yake na Grace? Nina hakika Irene hajui kile ambacho mama yake alikipitia Wasaule, kwani angekuwa anajua lazima tungeona hapa supermarket Irene akimshangaa baba Chris, lakini haikuwa hivyo. Muda huo Kipara amenaswa na hajasema nani alimtuma, ingawa simu yake imechukuliwa na kuonekana kuna namna imefanyika na taarifa fulani nyeti zimebebwa. Je, unadhani akiachiliwa akafika kwa bosi wake na kuambiwa nilitekwa na kupondwa kisawasawa, kisa documents, hawezi jiuliza why ilikuwa hivyo? Muda huo Shadow anaonekana kuwa ni kaka wa Chris kiasi ambacho anatakiwa kuimarisha ulinzi yakinifu kwa mdogo wake. Hivyo kwa namna yeyote ile Nagwa lazima aje kuingia kwenye pambano zito kati yake na Shadow punde akijaribu kumgusa Chris. Wakati huo Noah atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kuitaifisha kampuni kwa sababu bado watetezi wa mzee Chris wapo imara, so ugumu unazidi kuwa mkubwa sana. Perfect. Before tumalizie segment ya mwisho na ni muhimu sana, kwanza ni kujuze yaliyomo ndani ya sauti hii. Karibu Kibox Media Mtimoth. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matokeo yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Kwanza, Sikitu kwa namna ana power ya kusema lolote mbele ya Nagwa na akamwelewa. Ni jambo jema kwa sababu inaokoa usalama wa Chris, lakini pia mchakato wa kukaa kimya pasipo kuonyesha yupi anampenda zaidi ya mwenzake ni jambo gumu kwa Sikitu, ila muda utaamua iweje. Na sijapenda kitendo cha Sikitu kuto ku respond simu ambayo alikuwa akipigiwa na Chris. Hii inamtia wasiwasi Chris, na kuna wasaa ambapo Sikitu ata fall in love kwa Chris, na ndio muda ambao Chris atakuwa ame fall in love kwa Grace, na hatimaye mambo yakawa na mpishano mkali. Lakini pili, mzee na Chris kwa tukio lake anapaswa kudungwa sindano nzito, ajute kwa yale ambayo aliyafanya. Na hili jambo kwenye jamii zetu, wapo watu wenye mabavu kama hawa, hawapaswi kuigwa na kufumbiwa macho hata kidogo. Hawa ni watu hatari ambao Kwa namna moja ama nyingine, wana uwezo wa kudhoofisha maisha ya wapambanaji wengi ama wachache wanaotafuta mkate wao wa siku. Ona sasa, Mama Irene hali anayoipitia kwa sasa ni ngumu kiasi cha kuumwa presha kinakuja hivi karibuni. Tatu, kwa jinsi kipara kimemramba nimeenjoy sana, kwani amekuwa ni mtu wa kupeleka sola yake kwa watu hatari. Sasa wamepiga tumbo limbaki chapati, akome huku aendako ana historia ya kusimulia. Tatizo linakuja kwa usalama wa mwanasheria. Je, upo wapi kwa sasa? Finally, kwa mtazamo wako, Sikitu yu tayari kuwa na Chris au Nagwa, Komando Kipenzi, mzee wa shisha? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa kujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo comment yako ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.